When I look at the revival worships that take place in Archives Nairobi, in Kenya, these are streets that are making the whole world to marvel. Yaani ni mambo yanayofanya dunia mzima kushangaa. Lakini kwa watu wa imani kama mimi siwezi nikashangaa kwa sababu ninajua ni nini kinachotendeka. Biblia inasema kwamba from the country from the east, that is where revival will begin. So Kenya is a country from east. And though we are in trouble, the leaders are fighting one another. And I just want to tell people in reality kwamba hawa viongozi watakulana wenyewe kwa wenyewe because of those worships. Because unapowatesa Wakenya, wao wanatoa roho zao, wanaimimina mbele za Mungu wao, kumwonyesha Mungu dhiki yao, kuonyesha Mungu tabu yao, kwamba hata iwe tuko katika hali ngumu, iwe tunapitia shida ya aina yoyote ile, wewe hujaacha kukuwa Mungu wetu. Hatujageukia miungu mingine, hatutainamia Baali. Hata kama viongozi wana matendo kama viongozi wanaoabudu Baal, lakini sisi tunaoongozwa nao hatuwezi tukainamia Baal. Kwa hivyo hizo ibada zinazofanyika Archives, unajua Archives ni kama katikati ya mji wa Nairobi, na Nairobi ndiyo roho ya Kenya. Kwa hivyo hapo imani inatoka kwenda juu. Hapo sifa zinatoka kumwendea Mungu, kisha Mungu anashuka. Ndio maana unaona saa hizi wanakulana wenyewe juu juu wenyewe kwa wenyewe. Biblia inasema kwamba wakati mmoja wana wa Israeli walipokuwa wakienda vitani, walikuwa wanaenda kupigana na jeshi ambalo lilikuwa na nguvu mno. Lakini Mungu akamwambia Daudi, usiogope, maana nitakuwa pamoja nao. Akamwambia Daudi, utakaposikia juu ya miti sauti ambazo zinapita kama za baragumu juu ya miti, basi ambia jeshi, let them march forward, yaani waende waanze sasa kwenda kwenye vita, uwanja wa vita. Na Biblia inasema kwamba wale maadui walianza kugeukiana wenyewe kwa wenyewe. Waasiria wanapiga Wamoabu, walikuwa wamekuwa kama wamejoin kama walikuwa wameshikana kama kikundi, vikundi vikaleta vikajoin in a treaty kwamba wapige Israel. So Biblia inasema kwamba wakaanza kuinukiana wenyewe kwa wenyewe, wakakulana upanga kwa upanga wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu gani? Nguvu za Mungu zilitangulia zikawa confuse, wakaanza kugeukiana upanga kwa upanga. Wanajeshi walipofika walipata tu wakiwa wameisha wote. Hivi ndivyo viongozi wa nchi hii ya Kenya wanaelekea mwelekeo hiyo, wale ambao hawako katika njia ya imani, wale wote ambao wanaabudu Baal, wale wote wanaoshirikiana kuumiza wananchi wa nchi hii ya Kenya wako hatarini. Maana kabla ya 2027 watauana wengi sana. Kabla ya mwaka wa uchaguzi ya 2027 wengi watakuwa wameuana, watakulana wenyewe kwa wenyewe, they will kill one another, ama waanikane. Yaani wanaweza uana kwa njia mbili, kuuana physically ama waanikane siri zao za ndani, kiwango ambacho hata community ya nje itasema you are not worthy to be the leaders of that country, na nchi zitaingilia na wataondolewa. Kwa hivyo nina imani na ninapata nguvu na matumaini wakati ninapoona kwamba jeshi la mbinguni zimeshikana pale Nairobi na kufanya ibada kila jioni. Mungu awabariki. Amina.